Hapo jana wananchi Young Africans walikuwa kule Bamako kupambana na wenyeji wao Real Bamako, na mechi kamalizika kwa sare ya bao 1-1, wananchi wakitangulia kupata goli na dakika za 91, dakika za mwisho kabisa, ugonjwa ule ule ukasababisha Bamako kusawazisha goli. Mipira ya set piece imeonekana kuwa ni tatizo sugu kwa vilabu vyetu, ingawa pia wale Bamako walikuwa na faida moja mpwa, ni warefu sana, alafu physical battle naamini pia imeamua ile mechi.
Naam. Kimo. Yes. Watu wa magharibi wamejaliwa sana maumbo makubwa.
Kawaida.
Yes.
Mfano mzuri ni Deng yule wa Al Ahly au Kanute huyu wa Simba.
Ali, yes. Aliou Dieng, Kanuti, hata unamwangalia Diara, nani sio Diara, Watara.
Watara,
Watara, yeah.
Yes, ni watu warefu wa maumbo na wanaweza kucheza vizuri.
yes, yeah.
Sasa Young Africans jana alikuwa na stahili kabisa 100% kuondoka na ushindi. Lakini moja kitu ambacho kimewaathiri Young Africans ni nadhani as a team walikuwa kwenye target zaidi ya sare. Unapo aim kupata sare, possibility ya kupoteza mchezo ni kubwa sana.
Ni kubwa,
Unapo aim kushinda, possibility ya kupata sare ni kubwa sana, kwa sababu kama pale alipata uongozi katika dakika karibu 30, uongozi wa goli moja, game plan yake ilikuwa nini?
ni kubwa.
Nilikuwa nimekaa na mtu mmoja namwambia kwamba hapa salama Young Africans ni kuongeza goli la pili, na nilimpa tafsiri hii: kuongeza goli la pili unatanua ule wigo, ombwe lile la kufikiwa. Maana yake atakavyopata goli moja bado utaongeza umakini na muda utakuwa unakwenda, possibility ya kuwa umeshinda kwenye mchezo huu inaweza ikawa ni kubwa sana. Sasa niliona mwalimu ametengeneza, amefikiri zaidi kwenye kukaba zaidi badala ya kuruhusu pia timu icheze, kwa sababu Mayele kabla ya kuscore ile goli dakika moja tu kupoteza nafasi ambao aliipiga chini, kipa akaenda akacheza, akajiongeza, akajirekebisha makosa yeye mwenyewe akafunga. Baada ya pale akaisaidia sana timu, lakini Yanga pia wakapoteza nafasi ambayo ndio ilikuwa inatakiwa kutanua huo wigo wa kutoka moja kwenda kwenye mbili, kiasi kwamba home team inapokuja kupata bao moja ingekuwa na uwezekano mkubwa kwa kuta Yanga wana mbili.
Mbili.
Game walikuwa na deserve kushinda, walitengeneza game plan nzuri, ilikuja kuharibiwa mwishoni baada ya uongozi. Zile substitute sasa tuingize mtu mwenye mentality ya ukabaji. Nowadays kwenye football ya kisasa usiamini kwenye kukaba kwa zone kwamba huyo anacheza nyuma tu tumrejeshe. Niliona pia hata Simba kwenye mchezo wa juzi, kama una kumbukumbu nzuri, kuna muda akaingizwa Nyoni, watu wakachama kidogo ha, kuna muda anaingiza Kennedy Juma anatoka mshambuliaji. Ninadhani mwalimu pale alikuwa na maarifa machache kwa kile alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo Young Africans shiringi ile ya jana wameichezea yenyewe, lakini kwa mazingira ya game ilikuwa na nafasi sana kuibuka na ushindi.
Matokeo hayo yamewafanya wananchi kukamata nafasi ya pili wakiwa na pointi 4. Wanaoongoza ni US Monastir wenye pointi 7, TP Mazembe katika nafasi ya tatu na pointi zao 3, wakati Real Bamako wakiboroza mkiwa wakiwa na pointi 2. Jeff, umebaki michezo mitatu ili hatua ya makundi iweze kukamilika. Unaiona wapi nafasi ya wananchi kufuzu hatua ya robo fainali?
Mimi nawapa nafasi, ukiangalia katika kundi hili,
Wanaongoza nani? Monastir.
Monastir
Yeah.
7.
Yeah.
analiongoza ile kundi. Kwa hivyo bato ya nafasi ya pili itakuwa ni kati ya Yanga na TP Mazembe, na ukiangalia hili ni kundi ambalo hata Real Bamako anayo nafasi, kwa sababu suppose Real Bamako anashinda mechi zake zote zilizobaki na Yanga anapoteza mechi zake zote zilizobaki, Bamako yeye ndo atakuwa anafuzu kwa faida ya point 11.
Pointi 11.
Kwa hiyo Yanga wanaweza wakamdharau Bamako kwa jinsi alivyo. Bamako wanaweza wakaja Dar es Salaam hapa, kwa sababu ukiangalia goli walilofungwa Bamako ni it was a classic mistake ambayo inatokana na labda kutojua aina ya mshambuliaji ambaye mnacheza naye. I believe kama wangekuwa wamefanya homework na kujua kwamba Fiston Mayele ni mshambuliaji wa aina gani, maybe wangemsurround na wachezaji wa kutosha and that eliminates possibility ya uwepo wa lile goli.
Manazunguka Antani.
Kwa hivyo naona competition kubwa kwa Yanga na TP Mazembe, lakini Bamako hapaswi kudharauliwa kwa sababu bado yani nafasi ipo. Yani ukiangalia point 7, 4, 3, 2, kila mtu hapa anayo nafasi.
Sawa, sababu unataka kuongeza kabla sijakuuliza?
Yes. Yes, nilikuwa nataka nishereheshe kidogo hapo kwenye kwa Jeff kitu ambacho ni sahihi sasa kwa wakati uliopo. Kama umenote CAF Na michuano ya CAF sasa hivi imebadilika sana, ile home advantage uwe na uwezo pia. Tumeshuhudia weekend hii timu nyingi sana zinafungiwa nyumbani.
TP Mazembe hoi.
Kwa hiyo ile imani kwamba bwana sisi tumepoteza ugenini tutakuja kuchukua nyumbani, timu zetu ziende zinabadilika.
No, lakini pia angalia aliyemfunga TP Mazembe nyumbani. Yaani unajua sio kila mtu anaweza kumfunga TP Mazembe nyumbani, unajua.
Yes, kote.
Hata DC Motema Pembe jana amefungwa na ASEC Mimosas.
Yes,
Tena ASEC Mimosas ambao Rivers United pia jana wamefungwa, wameshinda.
yeah.
Wameshinda wao.
Rivers United wameshinda ugenini tena wakiwa pungufu.
Away, yes, Rivers.
Ya, lakini
Yaani nasema football imebadilika kama umefuatilia michuano toka, unajua hii CAF safari hii wameweka vizuri sana ratiba yao, tuwapongeze kwenye hili. Kwa nchi ambazo Ijumaa wana mapumziko, games zao zinachezwa Ijumaa. Tukitoka hapo michuano ya CAF upande wa Champion League inacheza Jumamosi, alafu Confederation inachezwa Jumapili.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kufanya observation nzuri kuanzia siku ya Ijumaa, waliocheza away walipata kitu gani, unakuja unatani siku ya Jumamosi, waliocheza away walipata kitu gani, unatani kwenye Jumapili, unaona
Ndio. Al Hilal pia walishinda away dhidi ya Coton Sport.
away.
Ukiangalia mi
Cameroon hiyo.
Mechi dume ilikuwa ni kati ya Al Ahly na Mamelodi.
kitu unachokisema, point yako, mimi I slightly disagree with it kwa sababu ukiangalia timu ambazo kwa mfano waangalie Motema Pembe na Rivers.
Yes.
Kwa Motema Pembe wanacheza mashindano ya Afrika kwa mara ya kwanza baada ya almost misimu zaidi ya 5 ndo wanarudi, na hawa Rivers wamekuwepo katika michuano.
Yes, waliofunga Yanga hapa.
Nakumbuka walimtoa Yanga hapa hapa, sawa.
Akina Ndala yule anacheza Azam.
Ukiangalia pia timu nyingine ambayo imefungwa nyumbani, TP Mazembe, sawa.
Christian Gilbert.
Ukimwangalia mpinzani ambaye amewafunga anatoka kwenye moja ya ligi bora barani Afrika. Achilia mbali kile ambacho kinaweza kuandikwa kwenye takwimu, lakini katika uhalisia, kwa sababu ligi, angalia alichomfanya nani, alichomfanya Zamalek Esperance.
Yes.
Pia unaweza ukaangalia, lakini angalia the way ambavyo
Zamalek
unazungumzia issue ya home advantage, lakini Ahli Sundowns amekwenda kwake akapata draw, lakini sio kwamba kila mtu tu anaweza akaenda Cairo akapata hiyo sare.
amesare 2-2.
Sundowns is a special team, ni moja kati ya timu bora barani Afrika sasa hivi. Unazungumzia wana mechi 23 wanatafuta unbeaten mechi za Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo kuna matukio, kuna mechi ambazo inabidi uziangalie kwa upekee wake. Vis-a-vis bado Afrika kuna issue kubwa ya home advantage na it's obvious reasons especially kwa issue za marefu.
Sawa Jeff. Sawa, mpo turejea katika mchezo wa Real Bamako dhidi ya Young Africans, pengine baada ya kocha sasa kuona kwamba wale wachezaji ambao wanapambana nao, wapinzani nao ni warefu, alafu katika mwili pia walikuwa wako tough kweli kweli, kulikuwa na haja zote za kuchange approach yake ya mchezo, pengine kudeal zaidi na mipira ya chini.
Yes. Yes, hiyo ilikuwa ni sehemu ya ufumbuzi, lakini
Na ndo nafikiri hata goli limekuja hivyo hivyo.
limekuja hivyo hivyo. Kwetu sisi kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunaamini maarifa yanabiti nguvu. Yaani mtu ambao amejaliwa kuwa na wachezaji energetic, kutani akili yake ndani ya mchezo, aache kutumia nguvu atumie maarifa, ni ngumu. Lakini yule mwenye maarifa kutani kutumia nguvu inawezekana, kwa sababu ni timing tu. Kwa mfano unaweza ukawa umepigwa mpira, tukawa tuna sprint, tunakimbia mimi na wewe, mimi nikakulia timing tu kwamba nimekuachia gap, ila nitakavyotoka huku nikikupush wewe utakwenda chini, pamoja na kwamba umbo lako ni kubwa kuliko la kwangu. Hizi zilikuwa ni timing. Sasa kwenye kucheza ndiko sehemu ambayo unaweza kubeat timu ambayo inatumia nguvu kwa muda mwingi au wana maumbo makubwa. Cha kwanza ni kwenye pattern yenu ya kucheza, muwe na uwezo mkubwa wa kucheza kwenye triangle shape. Triangle shape haikupi wasaa wa kukutana na mpinzani kwenye mwili, body contact, kwa sababu kama mimi nilivyokaa hapa katikati, upande wangu wa kulia yupo Jeff Lea, upande wangu wa kushoto upo wewe, maana yake opponent mkubwa wa umbo anapokuja katikati hapa, mimi nishafanya maamuzi, nacheza kwa Fatma upande huu au nacheza kwa Jeff. Nikishacheza na mimi ninapoondoka, kama ni hatua tatu mbele au hatua tatu kulia, nakuwa nimetengeneza mazingira ya kumsaidia Jeff kwenye pasi ya pili. Kwa hiyo zile body contact zinapungua kwa asilimia kubwa sana. Hicho ni kitu kingine. Lakini pili, Kukabiliana nao kwa kimo chao, kwa urefu wao, ni training ambayo inahusisha jumping force, kuruka viunzi ili kutengenezea uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu. Ndio hapa tunapoona kina Dickson Job pamoja na kimo chao kifupi wanaweza kucheza mipira ya vichwa, lakini hii inatokana na training ambayo unaifanya.
Kwa dakika moja, Jeff, unaona nafasi zao ya kufuzu katika hatua ya robo finali? Niambie kwa upande wa Yanga, niambie kwa upande wa Simba. Dakika moja.
Kwangu mimi naona Yanga ana nafasi kubwa zaidi kwa timu za Tanzania kuliko Simba, kwa sababu wanachotakiwa kufanya ni kuepuka kupoteza mechi yao dhidi ya TP Mazembe. Na naamini hiyo ndio mechi ambayo iko akilini mwao, lakini unajua kwa lugha ya Kizungu kuna neno tunasema potential banana skin, yani sehemu ambayo unaweza kuteleza. I see a potential upset kwenye mechi dhidi ya Real Bamako ya hapa nyumbani. Kwa hiyo I hope wachezaji watazitreat mechi zote kwa uzito ambao unastahili. I believe nafasi wanayo, japo si kubwa kama ambavyo unaweza ukadhani.
Simba?
Yes, Simba pointi 9 zinawapitisha ambazo ndio watakazozipata. Na mchezo hapa dhidi ya Horoya ambao hata kule alipoteza lakini bado alicheza vizuri zaidi yeye. Mchezo wa Vipers, the possibility ya kupata ushindi hapa ni mkubwa, plus 3 alizonazo anakwenda na 9 na waona wanaondoka na Raja.
Kwa hiyo wote wana nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali.
Mi naomba nusu dakika nimpinge mpwa kwa Simba.
Yes.
Mimi ni shabiki wa Simba, lakini niwe mkweli, sioni njia ambayo Simba anatoka kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu mechi pekee ambayo nawaona wanashinda comfortably ni against Vipers hapa nyumbani. Horoya siwaoni wakimfunga hapa, kule Raja Casablanca hata sidhani kama tunapaswa kuongea.
Na yes, na.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo Kiko Fun.